Channel 10.
Balozi wa Sweden nchini Katarina Rangnitt amesema Tanzania imekuwa soko muhimu kwa bidhaa mbalimbali kutoka Sweden kutokana na uhusiano mzuri wa kiuchumi na wa kibiashara uliopo kati ya nchi hizo mbili. Tupate taarifa kamili.
Balozi Rangnitt amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya maadhimisho ya miaka 50 ya kampuni kubwa ya vipodozi asilia ya Sweden Oriflame ambayo inafanya shughuli zake ulimwenguni kote. Amesema anafurahishwa na mchango wa kampuni hiyo kutoka Sweden katika kusukuma mbele uchumi wa Tanzania, jambo ambalo alisema litazidi kuimarisha mahusiano ya nchi hizo mbili.
50 years, Oriflame has left these footprints of fulfilling people's dream around the world.
Kampuni ya vipodozi ya Oriflame ambayo imeanzishwa mwaka 1967 nchini Sweden inatengeneza bidhaa mbalimbali za vipodozi vinavyouzwa ulimwenguni kote. Rajab Chwaya, Channel 10.
Mshindi wa